IEBC kaachie UDA ndio walikuwa na control hizo by election. IEBC walikuwa Mbeere kama observers. IEBC walikuwa Malava kama observers. UDA ndio ilikuwa ina control by elections. Hii mchezo msipeleke Ol Kalou. We are watching. We are watching you. We are watching you. Erastus Ethekon, wache kuwa puppet ya mtu. Wache kutumiwa. Do your work as an independent commission. Na mimi nataka kushukuru sana watu wa Ol Kalou. So far I want to thank the people of Ol Kalou kwa sababu mmepokea mattress. Hizo mattress zikiletwa, pokea, msikatae. Pesa ikiletwa na inaletwa mingi, pokea. Hizo gas cylinders zikiletwa, pokea. It is your looted taxes. It is your looted taxes. Ni pesa zenu zimeibwa, mnaletewa. Ni pesa zenu. And let me tell you one thing, watu wa Ol Kalou, mjifunze kutoka kwa watu wa Mbeere na Malava. Wakati kulikuwa na by elections Mbeere na Malava, kwa campaign, tinga za barabara zilikuwa zimejaa Malava, zilikuwa zimejaa Mbeere, miradi mingi ilikuwa inaendelea. Vile election iliisha hivi, hiyo maendeleo ilifika mwisho. Nataka kuongea mambo ya IEBC. Tumeona mtu ambaye anaitwa Erastus Ethekon Edong, chairman wa IEBC, Erastus Ethekon Edong. Tumesikia ukisema kwamba unataka kuahirisha, unafikiria kuahirisha, kupostpone by election ya Ol Kalou kwa sababu mmepata intelligence kwamba candidate wa DCP ndio anashinda. Sasa wewe Erastus Ethekon Edong, there are allegations that you are under pressure to postpone that by election. Tunataka kusema hivi, Erastus Ethekon, hiyo I yenye inatangulia hapo IEBC mbele, Independent Electoral and Boundaries Commission. Independent means you are running an independent institution. Erastus Ethekon, I want to tell you, hii tume ambayo unaongoza ni tume ambayo iko independent. Wacha kuogopa Ruto. Sisi tunajua unaogopa Ruto na tunajua kwamba it is Ruto who is pressuring you. Tunajua to postpone the by election. We know mnataka kupostpone hiyo by election ndio mpange mambo mabaya, kwa sababu DCP candidate tayari ameshinda. DCP candidate tayari ameshinda. So you are planning to postpone the by election so that vitu mbaya zipangwe. Kama wewe Erastus Ethekon huwezi fanyisha by election kwa constituency moja ya Ol Kalou, 2027 utafanyaje election kwa 290 constituencies? Utafanyaje? What will you do? You must not punish the people of Ol Kalou. Punish the individual perpetrators of voter bribery and violence. And it is the UDA candidate. Go for the individual perpetrator. Erastus Ethekon, go for the individual perpetrator. Don't punish the people of Ol Kalou. Go for the individual perpetrators of voter bribery and violence. And you know them. Sisi wote tunaona, hata kwa TV tunaona ma-CS wamejaa huko serikali mzima, wanahonga watu openly. Wabunge wamejaa huko wa UDA wanahonga watu, mpaka mbunge mmoja aliongea tukiona akisema kwamba ana spend 1.5 million per day Ol Kalou, mbunge mmoja. Wamejaa huko wanahonga watu. Tunataka kuambia Erastus Ethekon, do not run away from your responsibilities. Kusema tuta postpone a by election, it is running away from your responsibilities. Your responsibility is to punish the perpetrators, individual perpetrators. Election ya Ol Kalou lazima iendelee, lazima iendelee. The election must proceed. It must proceed. Erastus Ethekon, do not fall into that trap. Kenyans are testing you. Na 2027, Erastus Ethekon and your commission, do not burn our country. By election zilikuwa Malava na Mbeere. Erastus Ethekon, IEBC kaachie UDA ndio walikuwa na control hizo by election. IEBC walikuwa Mbeere kama observers. IEBC walikuwa Malava kama observers. UDA ndio ilikuwa ina control by elections. Hii mchezo msipeleke Ol Kalou. We are watching. We are watching you. We are watching you. Erastus Ethekon, wache kuwa puppet ya mtu. Wache kutumiwa. Do your work As an independent commission. Na mimi nataka kushukuru sana watu wa Ol Kalou. So far I want to thank the people of Ol Kalou kwa sababu mmepokea mattress. Hizo mattress zikiletwa, pokea, msikatae. Pesa ikiletwa na inaletwa mingi, pokea. Hizo gas cylinders zikiletwa, pokea. It is your looted taxes. It is your looted taxes. Ni pesa zenu zimeibwa, mnaletewa. Ni pesa zenu. And let me tell you one thing, watu wa Ol Kalou, mjifunze kutoka kwa watu wa Mbeere na Malava. Wakati kulikuwa na by-elections Mbeere na Malava, kwa campaign, tinga za barabara zilikuwa zimejaa Malava, zilikuwa zimejaa Mbeere, miradi mingi ilikuwa inaendelea. Vile election iliisha hivi, hiyo maendeleo ilifika mwisho. Watu wa Ol Kalou, hii maendeleo mnadanganywa nayo inaisha tarehe 16 siku ya election. Mnadanganywa, you are being conned. Chagueni mtu ambaye ataenda kuongelea nyinyi kwa bunge. Msichague kikaragosi ya Ruto. Chagueni somebody who will go and speak for you in parliament. Somebody who will fight for you. Msichague mtu ambaye atapiga finance bill za Ruto. Mchague mtu ambaye atapiga finance bill kwa maslahi ya watu wa Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, msifanye makosa. Do not commit suicide. Msijaribu kuchagua huyo candidate ya UDA. Na mmefanya vizuri kwa sababu tayari candidate ya UDA anaanguka. Mmekula pesa. Nimeona watu huko Ol Kalou, mtu amebeba mtungi ya gas na ako na kidole moja juu anasema one term. Hiyo imetufurahisha sana kama Wakenya wengine. We are happy. Na nataka kumalizia kuambia watu wa Western, watu wa jamii ya Mulembe, watu wa jamii ya Mulembe, Waluhya Bashanje, mjifunze kutokana na watu wa mlima, kwa sababu kule Western Faruku Kibete anawapea 50 50, 50 50. Tuache ujinga bwana, tuache ujinga, tupandishe bei. Watu wa Mulembe, watu wa Mulembe, msikubali kupewa shilingi 50. Bei imepanda, bei imepanda. Usikubali shilingi 50. Lazima Ruto akija Western, huyo ama huyo Faruku lazima atembee na gas cylinder na mattress na shilingi 5,000 kwa kila mtu, kwa kila mtu. Kama itakuwa chini sana, isikuwe chini ya 1,000. Msikubali kupewa 50, watu wa Mulembe, msikubali watu wa jamii yangu, msikubali. Tujifunze kutokana na watu wa mlima. Huko mlima watu hawawezi pewa 50, hawezi pewa 50 wakubali. Mlima watu wamepanda bei. Mlima ni 5,000 na gas cylinder na mattress na meli ya kuogelea na hizo vitu zote. Asanteni na Mungu awabariki.